Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, ni Jumatano ya Juni 6 mwaka 2018 ambapo tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea siku ya leo. Msomaji wako ni mimi David Moses. Simanzi imetawala katika kila kona ya mkoa wa Iringa baada ya maelfu ya watu kujitokeza katika zoezi la mazishi ya Pacha Maria na Consolata yaliyofanyika leo katika makaburi ya viongozi wa Roman Katoliki yaliyo Tosamaganga, Iringa vijijini. Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako akiiwakilisha serikali ametoa pole kwa niaba ya Rais Magufuli, makamu wa rais pamoja na spika wa bunge, huku akiwataka Watanzania kuwaenzi kwa kujituma katika kazi.
Nimetumwa kuja kuiwakilisha serikali. Na akarudia kuniambia, waziri, naomba sana unifikishie salamu zangu za pole kwa ndugu na waombolezaji wote. Akasema kwa kweli waziri, msiba huu wa watoto Maria na Consolata umenigusa na umeniumiza sana. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu mpokee salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia napenda kufikisha salamu za pole kutoka kwa mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nao kwa pamoja wanatoa salamu za pole na masikitiko makubwa kwa msiba huu. Lakini pia Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye alinituma nifikishe salamu za pole kwa ndugu, jamaa na watu wote ambao wameguswa na huu, pamoja na shirika la Masista la Maria Consolata ambao wamewalea watoto wao kwa muda wote.
Sister Jane ambaye ni mkuu wa shirika lililokuwa linahudumia Maria na Consolata amewashukuru wote walioshiriki katika maisha ya pacha hao.
Kutimiza ndoto yao. Lakini nikafarijika, nikasema wamefikia hali ya juu ambayo Mwenyezi Mungu aliwasaidia. Sasa hapa nitoe shukrani zangu kwa watu mbalimbali ambao tumeshirikiana nao. Kwanza kabisa tulianzia huko Ikonda na mapadri wa Consolata. Tusisahau kwamba masista hawakuwa peke yao. Mapadri walichangia sana katika mambo yote ambayo yalikuwa yanawahusu watoto hawa. Masista ndio, kwa sababu ni akina mama walikuwa karibu, lakini mapadri kwa njia kubwa sana walichangia katika maisha yao.
Nao wanafunzi waliokuwa wanasoma na marehemu wameelezea malengo waliokuwa nayo Maria na Consolata.
Hali yao ambao walikuwa wakilelewa, wao walisema kwamba wamebaini baadhi ya watu hawana roho ile ya utu. Wakaniambia kwamba dada, sisi tukiwa tumemaliza masomo yetu tutahakikisha kwamba tunaiambia jamii iachane na hizi roho za kutokuwa na utu.
Wabunge wametoa rambirambi ya shilingi milioni 2,200,000 na zimekabidhiwa kwa Sista Mkuu Jane Nugi. Maria na Consolata walifariki dunia usiku wa Jumamosi ya Juni 2, 2018 katika hospitali ya mkoa wa Iringa. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Watu 10 wamefariki na wengine 35 kujeruhiwa, baadhi yao wakivunjika viungo kufuatia ajali ya basi la Hamida kugonga treni ya mizigo katika kivuko cha Gungu mjini Kigoma leo asubuhi. Ajali hiyo imehusisha basi aina ya Tata Marco Polo lililokuwa linatoka Kigoma kwenda Nzega kupitia Tabora, ambalo lilikuwa na jumla ya watu 44. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Martin Otieno amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Hili basi linafanya safari zake kati ya Kigoma na Tabora Nzega. Ilikuwa imeanza kufanya safari yake ya kuelekea Tabora. Sasa ilipofika pale maeneo ya Gungu relini, kuna treni ya mizigo ambayo ilikuwa inatokea maeneo ya Kazuramimba. Ile treni ilijaribu kutoa tahadhari kwa maana ya kupiga honi nyingi tu, lakini huyu mwenye gari alidhani kwamba akaweza kupita katika ile kivuko cha rail crossing, lakini bahati mbaya sana ile treni nayo ikawa imeshafika pale, ikaweza kuligonga lile gari na kusababisha mpaka sasa hivi taarifa ambayo tunayo ambayo mpaka tumefuatilia, Kuna jumla ya vifo vya watu 10 ambao watu 7 walifariki pale pale on the spot, lakini kuna watu watatu ambao wamefariki pale hospitalini ya Maweni wakati wanapatiwa matibabu. Lakini kati yao wanaume ni 7 na wanawake ni 3. Kuna majeruhi ambao walikuwa wako ndani ya basi, ni jumla ya majeruhi 9. Hao ni abiria ambao walikuwa wako ndani ya basi. Lakini kati ya hao majeruhi 9 kuna wanaume 6 na wanawake 3. Na kati ya hao wanaume 6 watoto wapo wawili pia wa kiume. Lakini pia wakati gari hili limeshagongwa na hii treni, iliburuzwa ipata mita kama 100 hivi. Wakati linaburuzwa pia kuna watu ambao wanatembea kwa miguu. Kwa hiyo kuna jumla ya majeruhi kama 17 hao ambao wamejeruhiwa nje, ambao walikuwa ni nje wa basi, hao ni watembea kwa miguu. Jumla yao ni 17.
Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata taarifa ama habari hizi kwa undani, zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.